Ndugu waandishi habari, assalamu alaikum. Kwanza kabisa naomba kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kujalia siku leo tukutana hapa katika presi hii muhimu. Kwanza kabisa nawapongeza sana kwa kupata fursa hii ya kukutana na nyinyi, na naamini kwamba tutamaliza hapa mtapelekea wananchi. Kwanza kabisa vile vile naomba fursa hii kutoa mkono wa Idi wa sikukuu ya Idi Fitri pamoja na sikukuu ya sita ambayo itakuwa kesho. Tunasema kula amu antum bikhair. Baada ya hapo, naomba mchukue nafasi hii kutoa taarifa muhimu sana kutoka katika chama cha ACT Wazalendo kwa umma. Ndugu waandishi habari, Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC imetangaza kupokea maoni ya vyama mbalimbali vya siasa na wananchi kwa ujumla kuhusu kupitia upya mipaka ya majimbo ya uchaguzi wa Zanzibar. Sisi ACT Wazalendo tunaweka wazi msimamo wetu, hatuungi mkono zoezi hili la ukataji, lakini wanaangalia njia nyingine ya kupunguza majimbo manne. Kwa bahati mbaya sana basi, mwaka 2015 waliongeza majimbo manne yote katika kisiwa cha Unguja na Pemba hawakuongeza kitu. Lakini katika kupunguza majimbo manne hayo, wana dhamira ya makusudi kupunguza majimbo mawili kisiwani Pemba na majimbo mawili kisiwani Unguja, ikiwa ni Magharibi A na Magharibi B. ACT Wazalendo haishangazwi hata kidogo na hilo la kuvunja katiba, kuvunja kanuni na kutoheshimu utu wa Mzanzibari. Kwetu sisi ni ithibati ya namna ZEC na CCM inavyoshirikiana kufanya mikakati ambayo haileti tija, wanapotapatapa katika kubebena wakati ubeleko umeshakatika. Kila ZEC wanapopita wakata mipaka majimbo na kukata upya majimbo, dhamira yao ni kubeba CCM basi, hakuna dhamira nyingine, hakuna dhamira njema. Dhamira ya kukata majimbo 2015 ilikuwa ni kubeba CCM, na dhamira inafanyika sasa hivi 2020 ni namna gani wataweza kubeba CCM. Matokeo yake ni kujikuta CCM haisaidiliki kwa lolote. Miaka yote CCM imepata fursa ya kuongoza Zanzibar peke yake katika baraza la wawakilishi na katika serikali kwa muda wa miaka mitano kuanzia 2015 mpaka 2020. La kushangaza, wanatapatapa hivi, kuna nini? Hiyo ni ithibati tosha kwamba CCM imeshindwa, haijiwezi, imechoka na wananchi CCM wameichoka. Mwaka 2015 ZEC ilipokata upya majimbo kukisaidia chama cha CCM chochote, na ukataji huu hautosaidia vile vile watapata sasa hivi kwa lolote. Ule 2015 walipopata majimbo, ZEC imekata majimbo, lakini CCM haikufaidika na ukataji ule. Na tunajua kwamba na mwaka 2020 vile vile majimbo yakikatwa CCM haitofaidika kwa sababu Wazanzibari wameichoka CCM. Ni mtaji madhubuti wa kuungwa mkono na umma wa Zanzibari na umma wa Tanzania. Umma ndio mtaji wa ushindi wa uchaguzi wote, sio taasisi za ZEC na taasisi za dola. Kamwe huwezi kushinda kwa kutarajia msaada kutoka katika taasisi za dola na taasisi kama ZEC. Masikitiko yetu makubwa kabisa ni kuona namna gani CCM na serikali yake inavyoendelea kudidimiza Pemba kwa ubaguzi wa wananchi wa Pemba, kwa kudharau uwakilishi muhimu wa Wapemba katika vyombo vya maamuzi. Tunasema haya kwani swala hili ni la kujiuliza, vipi leo Pemba Ambayo haikuongezwa hata jimbo moja mwaka 2015, leo inataka kupunguzwa majimbo mawili zaidi. Huu ni uoga tu. Yako mengine yamejiri zaidi, mengine yalojiri, kuna idara hii ya usajili matukio ya kijamii. Moja katika kazi zake ni kutoa vitambulisho vya Mzanzibari kwa wananchi, na hii ni moja katika nyenzo muhimu ambayo itamwezesha Mzanzibari licha mambo mengine yote yake mwenyewe, lakini vile vile haki ya msingi ya kuchagua kiongozi anayemtaka na serikali anayotaka. Kwa makusudi, idara hii ya usajili na matukio ya kijamii inawanyima vitambulisho Wazanzibari walio na haki ya kupata nafasi ya kuchagua viongozi hao au ya kupiga kura. Kwa makusudi wanawanyima Wazanzibari haki hiyo. Kuna maelfu kwa maelfu ambao wamefika vituoni baada ya kupanga mgorongo wa foleni, wakaambiwa hawana sifa za kuandikishwa, na kwa kweli wana sifa kamili za kuandikishwa. Isitoshe, wengi wana sifa na wakapewa mpaka risiti, wakapiga picha, kila kitu tayari. Vitambulisho viko katika vituo, hawapewi wenyewe, wanasumbuliwa usiku na mchana, wanakaa foleni. Hali kama hii ya corona, wanakaa watu wengi sana katika foleni kungojea vitambulisho, havipewi vitambulisho, havitoki kwa amri ya wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa. Ya kwanza, kuendelea kukata na kuvuruga majimbo na mipaka yake. Njia ya pili, kuwazuia wapiga kura wasiweze kusajiliwa katika daftari la wapiga kura. Huu ni uoga tu. Wangekuwa ni watu walitunda mema kwa wananchi, wangekwenda kifua mbele kutaka uchaguzi ulio haki na huru utendeke. Hivi ni viashiria vya wazi kabisa kama uchaguzi wa 2020 tangu leo umeanza mizengo ya kutunyima fursa Wazanzibari kuna uchaguzi ulio huru na haki na uchaguzi ulio wazi. Ni dhahiri kwamba wananchi tuna wakati mgumu, lakini tusivunjike moyo, tusimame imara kudai haki zetu, tupate vitambulisho na vile vile tusajiliwe katika daftari la kupiga kura. Na tunasema wazi kwamba CCM itagaragara kama sagatope.